BMG, pamoja daima.
Sasa ni wakati wa kuijenga Geita mpya. Tutaendelea hili, na hata hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo yote haya ni mapato ya ndani pamoja na fedha za migodi, na bado kazi inaendelea. Jengo hilo huko nyuma linamalizika mwezi ujao na mabati yanapauliwa, na watakaorudi ni wananchi hawa waliokuwa wanaishi kwenye vibanda vidogo vidogo, wote watarudi huku. Mwingine yote atakayejaribu kujeuza jeuza, tutamshughulikia, tutamshughulikia. Serikali ya mkoa wa Geita haijaribiwi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na pia hapo kuna ujenzi unaendelea. Mkandarasi alisema kama milioni 1,600,000, lakini kuna chenji itabakia pia kwa ajili ya maendeleo mengine. Geita oye!
Hapa vibaka wote wanaotorosha almasi, dhahabu, tutashuka nao jumla jumla. Wakitoka hapa wakienda Muhuri Dede tunao, tutawakunguta kushoto, kulia na katikati, kuhakikisha mali za nchi hii zinarejeshwa kwa ajili ya wananchi wetu. Vijana mliokuja hapa, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Mungu awabariki, asanteni sana.
Tunatoa wito kwa wachimbaji wote wadogo na wakati kuleta na kuuza dhahabu zao kwenye soko hili halali na kulipa kodi zote za serikali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine tena tunarudia kusema tunakupongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia na kulinda rasilimali zetu za taifa, kusimamia kwa vitendo yale anayoyaamini yatasaidia taifa letu, kujenga nidhamu ya utendaji kazi serikalini na kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi. Hivyo sasa, wachimbaji wadogo, katika kumuunga mkono dhamira ya serikali ya kuleta maendeleo kwa wachimbaji madini ya dhahabu, tunatoa tani 10 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 9,250,000 kwa ajili ya kusaidia ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii mkoani kwetu Geita, inayohamasishwa na kusimamiwa na mkuu wetu wa mkoa.
Kwa kuanzisha shughuli kama hii, sasa hivi wachimbaji wa madini wengi watauza mazao yao kupitia hapa, rekodi zao zitakuwa sahihi, watalipa kodi kisahihi, na mabenki sasa yako tayari kuwakopesha kwa kasi kubwa ili waweze kuinua uchumi wao.
Ishie salamu zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa maelekezo yake anayotupa mara kwa mara juu ya usimamiaji wa sekta hii ya madini. Na sisi Wizara ya Madini tunawashukuru sana wakuu wa mikoa, wachimbaji wote na wadau wengine mbalimbali walio kwenye sekta ya madini kwa mwitikio huo huo wa kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sasa kwa heshima na taadhima, watu hawa wanatamani kukusikiliza wewe, nikukaribishe useme nao, na ikiwa kuna maelekezo utakayoyatoa hapa, sisi tuko tayari kuyazingatia. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Rais aliwaita wachimbaji wa madini wote wataje kero zao, na kikao kile aliwaalika wakuu wa mikoa wote waje kusikiliza kero za wachimbaji wetu wadogo, wakati na wakubwa. Moja kati ya jambo kubwa lilolalamikia wachimbaji wadogo na wakati ni masoko yake, kwamba wanadhulumiwa mno, na wakatoa mapendekezo na Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo mara moja kwamba kila mkuu wa mkoa arudi nyumbani kwake, anzisheni masoko. Leo hii tunampongeza mkuu wetu wa mkoa wa Geita kwamba ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuanzisha masoko. Tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Kwa mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa huyu kwa kutekeleza maagizo ya serikali, maagizo ya viongozi, lakini maagizo yenye tija kwa wananchi. Ni kweli Mheshimiwa Rais hajakosea kumteua yeye na kumleta Geita. Geita sasa inabadilika, yeye akiwa ndio mbadilishaji mkuu. Hongera sana, tuendelee kumpigia makofi ili aweze kuwa. Ndugu wananchi, Tangu serikali hii ingie madarakani, serikali ya awamu ya tano imeendelea kujipambanua kuhusu dhamira yake ya kuhakikisha kwamba madini inayochimbwa hapa nchini ni lazima iwanufaishe wananchi pale panapochimbwa madini haya, na kwamba madini haya lazima yainue uchumi wa mtu mmoja mmoja anayejishughulisha na uchimbaji wa madini. Lakini madini haya ni lazima yachangie pato la serikali ili liwezeshe kujenga miradi ya maendeleo ikiwa ndio sehemu ya huduma za wananchi. Na dhahabu ni miongoni mwa rasilimali ya nchi ambayo inapatikana mkoani hapa Geita, na ndio rasilimali ambayo kwa kweli leo hii tumeanza kuona wale ambao wamechimba kidogo pamoja na utoroshaji huo wameendelea kunufaika. Lakini kwa mfumo huu tutashuhudia wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati mkinufaika kwa uwepo wake. Kwa hiyo dhamira hii ya serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inalenga kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika, na utaratibu ambao nitaueleza huku mbele ni wa kuendelea kuwapa nguvu, kuwapa mamlaka ya kusimamia madini yenu ili ilete tija kwako wewe mchimbaji, lakini mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Haya yote tunayafanya ni maagizo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, ili tusimamie rasilimali za madini ziwanufaishe wananchi. Na ndio kwa sababu leo tunaona wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Taifa anakuja kusikia utekelezaji wa mpango huu ulioagizwa na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinataka kione wananchi mkinufaika. Na nataka niwahakikishie, ili mradi na mie ndio msimamizi wa shughuli za serikali, nitakuja sana Geita kuja kuona mwenendo wa soko hili, lakini kuwasikia wananchi kama uwepo wa soko unaendelea kuwanufaisha, kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Tabora na Geita walivyosema, yeyote atakayevuruga mfumo wa uendeshaji wa soko hili ambalo sisi tunajua utamnufaisha mwananchi huyu, mchimbaji huyu mdogo mdogo, tutashughulika naye. Kwa kuzingatia hayo yote, serikali yetu inaendelea kutoa kipaumbele katika kulinda rasilimali za madini na kuhakikisha kwamba zinawanufaisha wananchi na Watanzania wote kwa ujumla. Serikali yetu kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako wabunge wenu walikuwemo, wameshiriki kikamilifu kuishauri serikali namna bora ya kuboresha madini haya, namna bora ya kuwafanya wananchi wanaochimba kuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa.